Kila mmoja katika utafutaji wake amejaaliwa kuwa na njia ambayo anapitia, na moja ya sehemu ambayo kwa sasa imekuwa ikiwapa watu wengi kipato na watu wengi wamejiajiri ni kupitia kwenye mitandao ya kijamii, nikimaanisha Instagram, Twitter, Facebook, TikTok, popote pale ambapo unaweza ukashare kile ambacho umejaaliwa kuwa nacho. Hata waandishi wa habari wengi wamejiajiri huko. Sasa leo nakukutanisha na Kisweta comedian ambaye ni kutokea mkoani Geita. Amekuwa akitrend sana Tanzania kutokana na comedy zake ambazo amekuwa akiigiza. Sio Tanzania tu na hata Kenya. Nataka tufahamu pia wewe uweze kumfahamu, uweze kuweza kumfuatilia kupitia kile ambacho anakuwa anakifanya. Naitwa Pasco Mwakioma, nipate Instagram andika MC Mwakioma underscore. Okay, Kisweta, labda kwa mtu ambaye ndo anakuona leo, jina lako unaitwa nani?
Kwa kweli mimi naitwa Filimoni Fideli Taulinus na ni mzaliwa wa Ngara, kitongoji kimoja kinaitwa Rukira, kata ya Keza, mkoa wa Kagera.
Kata yake. Okay. Ni nani aliyevumbua wewe kipaji chako cha uchekeshaji?
Kiukweli mimi tangia ninasoma nilikuwa kwanza nakuwa na, yani kila nikitembea sehemu yoyote wanasema kwamba mbona kijana una kipaji lakini unakaa hapa shuleni, siwache hata shule ukaende labda upate vitu huko, wengine ukutane na wakina, enzi hizo wakina Kanumba bado walikuwepo, ukakutane wakina Kanumba. Sasa lakini kulingana nilikozaliwa hapaeleweki, yani zile miundombinu zinakuwa ni shida.
Miundombinu zipi?
Kama unavyoona labda kameramani au labda mtu kukudirect ili agusaidie akufikishe mbali, ujuane na watu wengi ili Watanzania wakufahamu.
Kwa Geita ambako huko sasa, ukubwa wa jina lako ukoje?
Cha kwanza nachomshukuru Mwenyezi Mungu, Watanzania wamenipokea vizuri na nadhani najulikana mpaka Kenya na Geita penyewe, kila kona kwanza napata shida. Kila napopita ni Kisweta, nikikata kona Kisweta, mara mzee wa kuda dadeki, umeona? Na kwa hiyo inaniwea ngumu hata kama ka biashara ni mtu labda wanahisi kwamba nina hela nyingi, nikienda hata kama nikinunua hata suruali ya shilingi 5,000 mimi naambiwa 20,000. Kwa hiyo ni changamoto inayonifanya na kuwa mitaani kiukweli inaniletea shida.
Wewe ulianza comedy kwa sababu ya muonekano wako wa sura yako ilivyokaa kuchekesha chekesha au ni nini?
Amna. Mimi kiukweli nyumbani kwanza baba kama baba alikuwa ni mtu ni msanii. Lakini zile sanaa yake ilikuwa ni ya kijijini. Alikuwa ni mpiga ngoma, alafu bado kwenye harusi bila kuonekana hakuna harusi ilikuwa inafanyika. Lakini kama yupo mzee Fidel akifika pale, kila mtu lazima kwenye hiyo sherehe, hata kama ilikuwa ni mchango 10,000 wanaongeza inakuwa 50.
Okay. Na kwa 50,000 ili tu mzee akafanya nini akatumbuize.
Akatumbuize watu wafurahi, watu wacheke. Kwa hiyo sasa nikajikuta kama na mimi nilivyokuwa nakuwa, nikawa kama kivile na murisi, na murisi mpaka kufika mpaka sasa hivi. Unaona bwana? Nikajikuta hata mimi ndoto zinakuwa zinanijia, ili ukifanya hiki watu wanaweza wakapenda. Na ni kweli nilivyoendelea kufanya nikajikuta natumia simu yangu. Unaona? Nikawa najirekodi, nilinunua ka simu ka kwanza kalikuwa kanaitwa ka Tecno, nikawa najishoot hivi na karusha kwenye mtandao. Watu wakanipokea vizuri na kila mtu alinielewa Kisweta ni nani, Kisweta ni nani.
Okay. Na mpaka kufikia sasa wewe unaishi uchekeshaji umekufanyia nini? Kuna kitu gani umekipata kwa sababu unachekesha?
Cha kwanza mimi ninachojivunia zaidi ni umaarufu. Unaona? Cha kwanza nimejuana na watu. Umeona? Na nimekutana na watu ambao nisingetegemea kama ningekutana nao. Hususan hata wewe. Umeona bwana? Nisingejua kama nitakutana na wewe. Na nisingejua kama nitakanyaga ndani ya Dar es Salaam. Nisingejua kama nitapanda gari ya kunileta Dar es Salaam. Unaona? Ingawa nililala njiani siku mbili.
Naam. Ulikuja na usafiri gani?
Nilikuja na basi lakini tulikuwa mara tunakaa mara tunasimama.
Kwa nini? Kwa nini?
Labda yawezekana ndiyo ndani ya changamoto.
Na kwa nini unaona kama kuja Dar es Salaam ni kitu kikubwa sana wakati Geita watu wanakujua?
Kwanza nikiwa naangalia kwenye TV nahisi kwamba labda Dar es Salaam kule ndio labda tuliko tuwa tunasikia kwamba labda ndio Yerusalemu. Ukiangalia kwenye TV yani unaona kama ni sehemu ambayo hata kama utakuwa na dhambi Zinaweza zikapunguzwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa nini ulikuwa unahisi hivyo?
Nilikuwa nahisi hivyo kwa sababu nilikuwa naona panang'aa tu kila sehemu gorofa, kila sehemu gorofa. Sasa kule nyumba zilizounganwa, zilizokuwa zimeunganikana, kule kwetu ni shida. Unaweza kukutana moja na yenyewe ni ziko kama moja, mbili, tatu, ila huku naona kama gorofa hadi 25, 30, unaona? Kwa kitu kama hicho, halafu gari na gari mpaka ipite zile za wasomba mawe, umeona, za wasomba michanga, lakini unakuta sasa vitu kama hivyo, kama hapa gari ni nyingi, huku kule kwetu hazipatikani.
Na ushawahi kufanya comedy hapa Dar es Salaam?
Kwa kweli mimi sijawahi. Na kilichonileta mimi nimekuja huku ili nifanyiwe interview. Nijulikane, Watanzania wanisaidie, kwa sababu mpaka sasa hivi ninaweza nikasema bado nina changamoto.
Okay. Changamoto gani ambazo unazo kwa sasa?
Changamoto nilizo nazo, kazi ninafanya, lakini najikuta kama kupata kamera au kwa Kiingereza sijui mnasema imagement sijui management, unaona inaniwea changamoto kubwa kwa sababu sijapata mtu wa kunimanage, unaona, au vifaa ili niweze kupambana kazi yangu, unaona.
Management.
Kwa hiyo nimejaribu kupambania mimi mwenyewe, nikatengeneza akaunti za YouTube, TikTok, Instagram na Facebook. Mpaka sasa hivi nakuwa nazipambania, kwa hiyo watu wananiona kupitia simu yangu na shuti kwa kutumia simu yangu. Mara moja nikipata kasalio niende kwa madariekita wanishuti. Nikipata kidogo tena naenda kwa director ananishuti. Nisipopata natumia simu yangu ya mkononi.
Kupitia mitandao yako ya kijamii, kupitia peji zako, ushawahi kuingiza hela yote, labda mtu kuletea tangazo, mtu kutaka umpostie kitu?
Nilishagawahi kama watu, kama sikosei, kama watu 10. Kuna mdada mmoja yuko pale Geita anaitwa Masa Fashion. Nilimtangazia kazi zake akanipa ka chochote. Kuna jamaa mmoja tena yuko nanili panaitwa
Wanatosha tu, ukinitajia idadi inatosha. Martha peke yake amefaidika kwenda hewani. Okay, na labda umekuja Dar es Salaam sasa, ikitokea labda kuna msanii au mtu akataka bana, mimi nataka tufanye kazi, au umejaribu kuwatafuta wasanii wenzio?
Hiyo nayo ni changamoto kwa kweli, nitakudanganya, sijawahi.
Hujawahi kuwatafuta. Na ulipenda labda upate kufanya kazi na mtu gani ambaye tayari kwenye comedy unamwona yuko kwenye spotlight anaonekana?
Kwa kweli kwa mtu mimi wote wasanii mimi wote nawaangalia wako sawa, lakini ninachofikiria labda kama ningepata Joti nikapiga naye kazi au Steve mweusi na yeye ni safi.
Safi. Na umejaribu kufanya jitihada za kuwatafuta?
Jitihada nimezifanya lakini bado kama namba sijazipata, lakini right kama ningezipata ningejaribu kumwelewesha ili nisikie kama naweza kanisikiliza. Lakini bado sijafanya hiyo kazi, hiyo nanilia kutafuta hizo namba.
Yeah. Na malengo yako kwenye uchekeshaji yakoje?
Malengo kabisa mimi ni kwenye kazi zangu nalenga hapa Tanzania hadi Afrika nzima niwe msanii mkubwa. Nifanye kitu cha yani nifanye kitu kikubwa kila mtu ajiulize kwamba huyu mtu ni wa wapi. Umeelewa? Ninatumaini kama kichwa changu nitakizungusha kifanye kitu kikubwa zaidi nionekane mpaka nje ya Tanzania, sio hapa Tanzania. Yaani mpaka sasa hivi comedy nayoifanya sifanyi kwa ajili ya Tanzania tu, nafanya mpaka nje kabisa ili wanifahamu zaidi.
Okay. Na nani huwa anakusaidia kwenye kutunga hizi comedy?
Yani mimi naumiza kichwa mimi kama mimi, lakini kuna mdada niko naye na anaitwa Violet, ninafanya naye comedy na yeye tunakuwa tunaumiza naye kichwa, lakini tukitoa Watanzania wanatupokea vizuri.
Okay. Na mtu akitaka kukupata anakupataje?
Mtu akitaka kunipata kuna namba zangu. Namba zangu ni kama moja ni 06 23 83 46 01.
Okay. Na kwenye mitandao ya kijamii anakupataje?
Mtandao ya kijamii akiingia YouTube ananipata kwa jina la KISWETA TV. Akirudi kwenye nanili TikTok ananipata kwa KISWETA Comedy. Unaona? Akiingia Instagram ni KISWETA Comedy. Akiingia kwenye page zangu za nanili za YouTube Facebook ananipata kwa KISWETA Comedy.
Naam, asante sana Kisweta.
Asante sana.